Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa hiyo siwezi kusema sasa. Mimi tunamaliza mchakato huo. Hayo mambo mengine kwa sababu sisi hatutaki, hatuna mpango wa kufanya fujo. Kama wanataka kwamba watuone kama tunafanya fujo, hatuna mpango wa kufanya fujo. After all vimebaki vikao viwili tu. Lakini wananchi mmeona mudi yenyewe, wananchi jinsi ambavyo wamechukia kwenye kikao chenyewe, watumishi ambavyo wamechukia. Ni mikakati ya mtu ambaye ameshindwa kufanya kazi aliyotumwa hapa, anataka apate umaarufu kwamba Iringa amefanya kazi ya kumtoa meya. Hapa tunatakiwa tutatue matatizo. Iringa amekuta inang'ara, iko vizuri. Sifa pekee anayotaka kuwa nayo ni kwamba ameweza kumtoa meya. Mimi nimetoka bungeni jana. Hakuna hata mawaziri wa CCM, hata viongozi wa CCM hawakubaliani na upumbavu. Hata ile kwa Kiingereza tunaita natural justice. Hata Adam alipokuwa amekula tunda pale kwenye bustani ya Eden, Mungu hakumpa adhabu tu. Alimuuliza kwanza Adam akajitetea, akasema ni huyu mwanamke. Mungu akasema kwa nini ulikula tunda? Sasa hata kwenye sheria za nchi huwa mtu hahukumiwi bila kujitetea. Kuna kitu kinaitwa natural justice. Mkuu wa mkoa ametoa ripoti yake, lakini maamuzi ya kumtoa meya hayafanywi na mkuu wa mkoa. Ndio maana hata siku ile bungeni kamati kiundwa inaleta mapendekezo yake, ikishayaleta bunge zima tunajadili, tunatoa maamuzi, yanaitwa maamuzi ya bunge. Sasa hapa mkuu wa mkoa ameleta mapendekezo, kamati yake, madiwani hawajaruhusiwa kujadili. Kibaya zaidi, mtuhumiwa mwenyewe hajaruhusiwa kujadili, wameishia kupiga kura. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba kulikuwa na malesi, kulikuwa na mambo yaliyopangwa kutaka kufanya fujo, na sisi ni watu ambao tumekomaa mambo ya fujo, yani ya watu wa chini wa chini. Sisi ni tai, kuku ndio wanahangaika na sababu havina sababu, kwa sababu sheria zipo zinataka tufuate taratibu zipi. Sisi tumefuata taratibu zote, tumekuja, tumepiga kura, haki, hoja ya msingi ya kujitetea mtuhumiwa hajapewa. Sasa unaanza kuona huo utaratibu wa wapi? Hata ukienda mahakamani kuna kitu kinaitwa natural justice. Mtafuteni mwanasheria yote atawaambia huwezi kufungwa kabla ya kujitetea.
Sasa kula ndio.
Mambo mawili, theluthi mbili ilipaswa wathibitishe upigaji wa kile kikao, upigaji wa zile kura, ambapo theluthi mbili tumezidi kwa sababu tuliohudhuria tupo 26. Kwa hiyo kikao kilikuwa ni sahihi kabisa, lakini ili meya au mwenyekiti wa halmashauri hawezi kuondoka madarakani, kanuni iko wazi kwamba wajumbe 2 ya 3 ya wajumbe wote ndio wanapaswa kumuondoa meya madarakani. Kwa madiwani ambao wamepiga kura za ndio za kutokuwa na kuna imani na mimi, wako wajumbe 14 na wakati walipaswa wajumbe 17. Kwa wamekuwa na deficit ya wajumbe watatu. Kwa maana mimi bado ni meya manispaa Iringa kwa kanuni hiyo, na ninachokiona kwamba na meya ulimi wake umejikwaa na akatamka kwamba mimi sio meya.
Sasa Mheshimiwa Meya, mara nyingi ulikuwa ukinyosha mkono kutaka kuweza kujibu baada ya tuhuma kusomwa, labda tuhuma hizi ambazo zimewasilishwa leo kwamba zina ukweli gani?
Kimsingi nilikuwa nikinyosha mkono kwa muda mrefu sana ili niweze kupata haki yangu ya msingi ya kuweza kujibu na kuzungumza mambo mengine, lakini nilikuwa nanyimwa haki hiyo. Ukisoma ile kanuni ya 3 inaeleza vizuri kwamba mimi nina haki kwamba mkutano wa dharura utaongozwa na makamu mwenyekiti na sio mwenyekiti. Mwenyekiti anayetuhumiwa ambaye ni mimi, isipokuwa kwamba mwenyekiti huyo mwenye kutuhumiwa atakuwa na haki ya kujitetea kwenye kikao hicho. Hii ni kanuni ambazo zipo za local government ambazo tunapaswa kuzisikiliza, lakini leo nimenyimwa haki ya kujitetea, lakini pia nilinyimwa haki ya kwenye kamati. Kamati imeeleza uongo, imesema kwamba mimi niliitwa lakini sikwenda, sikuitwa kwenye kamati wala sijapata muda wa kujitetea.
Taarifa hiyo wanaithibitisha Chadema kanda ya Serengeti, ambapo wao kwenye mtandao wao wa kijamii wa Twitter wametweet kwamba CCM wamepora nafasi ya meya wa manispaa Iringa. Kura zimepigwa za ndio 14 na hapana 12. Jumla ya wapiga kura ni 26. Ili kumuondoa meya inahitajika 2 ya 3, hivyo ilipaswa kuwa kura 17 za ndio. CCM wamemuondoa meya Iringa kwa njia za kihuni. Hii ni harufu mbaya kuelekea 2020. Chadema ameweza kuthibitisha hilo. Sekeseke la meya huyu lilianza nyuma kidogo, lakini mapema mwa mwaka huu ndiko ambako tuhuma dhidi yake zilishika kasi, kwa sababu kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba aliwahi pia kuandikiwa barua kutoka ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Iringa. Na ni kama mwezi tarehe 2 mwezi wa 3 hivi, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri. Mkutano maalum baraza la madiwani kujadili tuhuma dhidi yako na kusomea. Nipe nafasi nikupe taarifa. Kichwa cha habari hapo juu cha husika, huko juu kuna anwani na nini na Nini? Lakini mkurugenzi wa manispaa Iringa amepokea maombi yaliyosainiwa na wajumbe 19 wa halmashauri ya manispaa Iringa yenye tuhuma dhidi yako. Maombi yanatokana kufanyika kwa kikao maalum cha kujadili kukuondoa madarakani mstahiki meya Alex Boniface Kimbe. Kanuni za kudumu za halmashauri za manispaa Iringa mwaka 2015 kifungu namba 5 kifungu kidogo cha pili na cha 7 kinamwagiza mkurugenzi baada ya kupokea maombi ya tuhuma zinazokukabili kukutaarifu tuhuma hizo, na unatakiwa kuandaa majibu ndani ya siku 5 tangu kupokea barua ya tuhuma hizo. Baada ya kupokea utetezi wako, mkurugenzi manispaa Iringa atamwarifu mkuu wa mkoa tuhuma ambazo zinakukabili pamoja na utetezi wako. Mkuu wa mkoa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa Iringa ataunda timu ya uchunguzi ya kushughulikia tuhuma zinazokukabili. Timu ya uchunguzi baada ya kukamilisha kazi yao na kuiwasilisha taarifa ya uchunguzi kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa atawasilisha taarifa hiyo kwa mkurugenzi wa manispaa Iringa, naye ndani ya siku 14 atawasilisha kwenye baraza la madiwani kwa ajili ya uamuzi wa tuhuma hizo. Hivyo naomba upokee tuhuma zinazokukabili na unatakiwa kuzijibu ndani ya siku 5 tangu tarehe ya barua hii, na majibu ya utetezi yafike ofisi ya mkurugenzi wa manispaa Iringa mnamo au kabla ya tarehe 6 mwezi wa 3 2020 saa 6:30 mchana. Hamidi A Njovu, mkurugenzi halmashauri ya manispaa ya Iringa. Hiyo ilikuwa ni barua. Sasa tuende kwenye tuhuma. Tuhuma dhidi ya mstahiki meya wa manispaa ya Iringa kwa mujibu wa kanuni za kudumu za halmashauri ya manispaa ya Iringa, wanasema za mwaka 2015 kifungu namba 2 namba 5 ibara ya pili, matumizi mabaya ya madaraka na mamlaka. Matumizi haya mabaya ya madaraka ameyaonyesha katika maeneo yafuatayo. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akifanya maamuzi bila kuzingatia kanuni za kudumu za halmashauri kinyume cha taratibu. Aliamuru baadhi ya wajumbe wa halmashauri kufanya safari au ziara katika mikoa ya Njombe na Mbeya pasipo mkuu wa mkoa kujulishwa au kupewa taarifa yoyote, kinyume na kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 90 ibara ndogo ya pili B ukurasa wa 54. Aidha, ziara hizo hazikupata kibali cha halmashauri kama kanuni inavyoelekeza, kanuni ya 90 ibara ya pili G ukurasa wa 54. Amekuwa akigawa nafasi ya kamati za kudumu za halmashauri kwa upendeleo kwa kigezo cha tofauti za kisiasa na chuki binafsi. Hii imejidhihirisha pale ambapo baadhi ya madiwani wana kamati tatu na wengine moja, jambo ambalo linalofanya kusiwe na uwiano. Hivyo anakiuka kanuni ya maadili ya viongozi, kanuni ya 22, 21 na ya pili AC. Mali za mstahiki meya haziendani na kipato chake, kama vile umiliki wa mashamba makubwa aliyoyapata kwa kutumia nafasi yake ya umea, huku akijua kuwa halmashauri ilikuwa na mpango wa kuyatwaa maeneo ya Mkoga na Kitasengwa kwa manufaa ya wananchi na halmashauri. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akijipatia tenda za kufanya kazi za halmashauri kwa kujificha kwenye majina ya rafiki zake wa karibu kama kampuni ya Mwakalu Investment Fredi Luvinga ambayo inajenga jengo la abiria stendi ya Igumbilo. Mwakalu Investment Fredi Luvinga inafanya kazi ya ujenzi wa jengo la abiria Igumbilo kama local fund, wakati yeye ni mkandarasi aliyesajiliwa kama kampuni, hivyo hakuwa na sifa za kupata kazi ambayo inafanyika kwa force account. Lakini kutokana na matumizi mabaya ya madaraka ya Mheshimiwa mstahiki meya, alilazimisha kampuni hii ipate kazi hiyo kinyume cha kanuni ya 167 ya kanuni za ununuzi wa umma za mwaka 2013. Hii ni kutokana na uhusiano walionao. Kwa kuthibitisha mahusiano yao, watu hawa kwa kutumia madaraka ya mstahiki meya wameizunguka halmashauri ili isitwae eneo la Mkoga lenye ekari zaidi ya 50. Badala yake wamelitwaa wao na kugawa nusu kwa nusu na huyu rafiki yake Fredi Luvinga, tena kwa kuwalaghai kwa bei ndogo wananchi wa maeneo hayo. 2. Matumizi mabaya ya rasilimali za halmashauri. Mheshimiwa mstahiki meya amekuwa akifuja rasilimali za halmashauri kama ifuatavyo: kutumia gari la halmashauri la SM 10,700 kwa shughuli zake binafsi kama vile kupenda kwenda nalo shambani kwake, mkoga, mahakamani kwa ajili ya kesi zake binafsi, maeneo ya starehe kama vile baa na kwenye nyumba za kulala wageni, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za kudumu halmashauri, kwani kanuni za kudumu za halmashauri zimetoa maelekezo ya namna ya matumizi ya gari. Kanuni ya 11 ibara ya 3, Mheshimiwa Mstahiki Meya ametengewa siku mbili kila wiki kwa ajili ya kufika ofisini na kutekeleza majukumu ya halmashauri kwa vikao vya kikanuni. Aidha, yeye amekuwa akitumia gari hilo zaidi ya siku kikanuni, kinyume cha kanuni tajwa. Kutokana na hali hiyo, amekuwa akiongezea halmashauri matumizi yasiyo ya lazima. Mwenendo mbaya na ukosefu wa maadili. Mwenendo mbaya au ukosefu wa maadili. Tuhuma nyingine ya tatu hiyo. Mheshimiwa Mstahiki Meya amekuwa akionyesha mwenendo mbaya, ukosefu wa adabu katika maeneo yafuatayo: kulazimisha mapenzi kwa kutumia madaraka vibaya kama ilivyobainika kwa Nancy Nyalusi, kinyume cha kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 83 ibara ya kwanza D ukurasa wa 51. Shtaka la mwisho, kushiriki katika vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Mstahiki Meya amekuwa akishiriki katika vitendo vya rushwa kama ifuatavyo: aliomba rushwa ya fedha kwa Nancy Nyalusi ili amsaidie kupata tenda ya ukusanyaji wa mapato. Katika kuthibitisha hilo, Nancy aliamua kuchukua hatua za kumshtaki kwenye vyombo husika na kesi hiyo hadi sasa ipo mahakamani kwetu. Ni kinyume na kanuni za kudumu za halmashauri, kanuni ya 83 ibara ya kwanza B ukurasa wa 51, na pia ni kinyume na kanuni za maadili, kanuni ya 18 ibara ya kwanza. Mwisho, barua imepigwa saini hapo. Sasa hizo ndo tuhuma ambazo zilikuwa zinamkabili meya huyu mpaka ambapo ameondolewa kwenye nafasi yake hiyo. Nimeona sio vizuri nikakupitisha tu kwamba ameondolewa kwenye nafasi yake, lakini usijue zile tuhuma ambazo zinamkabili meya wa Iringa. Anaitwa Alex Kimbe. Utakumbuka kwamba jimbo lile la Iringa mjini pia linaongozwa na mchungaji Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hivyo ni pigo jingine kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu sasa wamepoteza mamea kadhaa ikiwemo Kalisti Lazaro yule wa Arusha mjini pale, lakini yuko Isaya Mwita wa Dar es Salaam, Alex Kimbe na mapigo mengine kadha wa kadha ambayo Chadema wamekuwa akiyapata. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.